Biblia, natamani kurudisha nyuma, mtumishi wa Mungu. Hii Biblia, fungua Biblia yako. Unajua wewe unasoma hii Biblia na hujui. Fungua Biblia yako, angalia mahali panaitwa yaliyomo ama contents. Hapa contents utapata kwamba there is a page imeandikwa kwamba Old Testament. Kwa Kiswahili imeandikwa kwamba Agano la Kale. Kwa nini haikuandikwa kwamba vitabu vya kale? Mbona haikuandikwa kwamba vitabu vya kale? Imeandikwa Agano la Kale. What is agano? Na imeandikwa na ikaanza kuweka Mwanzo, Kutoka na vitabu vingine, na ikajumulisha na ikasema kwamba hili ni Agano la Kale, kumaanisha maneno yanayokaa katika hicho kitabu, it is full of covenant, imejaa maagano, kumaanisha kile unachokisoma, you are not reading it as a pleasure, unakisoma kwa njia ya maagano. Wakati kinapokuingia ndani mwako, you must fight with your spirit to absorb what is written, because what is written is a covenant with you. Nimekuambia wewe, wakati unapoishi katika ulimwengu, unaishi katika dunia ya maagano. Unaishi katika dunia ya maagano, na vile unavyoishi katika dunia ya maagano, masaa jinsi ulivyozaliwa ukaishi na unaendelea kuishi na mpaka ile siku utatoka hapa, it is full of covenant with God. That is why nobody can change your lifespan. It's only God. Ni Mungu peke yake ndiye anaweza kubadilisha maisha yako. Akisema leo uishi, utaishi. Kumbuka wakati mtu anaitwa Hezekia anapofikia kiwango cha kuletea ujumbe kwamba hakika hutakishuka kwa hicho kitanda, wewe utakufa, tengeneza nyumba yako. Na Hezekia anakumbuka, anasema kwamba I had a covenant with you, God. Nilikuwa na agano na wewe, na sasa kabla sijaondoka, wacha nianze kutengeneza mambo yangu na agano. Kumbuka yale tuliyopanga na wewe. Sasa Mungu anakumbuka kweli, Hezekia amenichallenge with a covenant, na Isaya hajaenda mbali, na anamwambia Isaya, enda umwambie Hezekia the covenant it is still on, hajakamilisha. Nenda ukamwambie the covenant is still on, na kwa sababu ya kunikumbusha hiyo ninampa another 15 years kwa ajili ya kukamilisha covenant. Unaweza badilisha muda wako kuishi katika ulimwengu huu kwa kutengeneza covenant yako na Mungu. You challenge God with a covenant. Angalia katika kitabu cha Malaki 3:10, anasema leteni zaka zote katika nyumba yangu ili kusiwe na upungufu wa chakula kwa ghala yangu, na kwa kufanya hivyo unijaribu na uone kama sitafungua madirisha ya mbingu kwa ajili ya baraka zako. Kumbe you can challenge God with a covenant. Unaweza weka agano na Mungu na Mungu akabadilisha maisha yako, akakutoa kwa maisha uliokuwa unaishi, akakutengenezea maisha mengine, kwa sababu umetengeneza agano. Agano linatengenezwa wapi? Agano linatengenezwaje? Wacha tuangalie katika maandiko matakatifu, Kutoka 24 kuanzia kwenyewe inasema hivi: Kisha Mungu akamwambia Musa, njooni huku juu kwa Bwana, wewe na Haruni, Nadabu na Abihu, pamoja na wazee 70 wa Israeli, mniabudu kwa mbali. Lakini Musa peke yake ndiye atakaye mkaribia Bwana, wengine msije karibu, nao wote wasije wakapanda pamoja naye. Musa alipokwenda na kuambia watu maneno yote na sheria zote za Bwana, wakaitikia kwa sauti moja, kila kitu alichosema Bwana tutakifanya. Ndipo Musa akaandika kila kitu Bwana alichokuwa amesema. Akaamka kesho yake asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na kusimamisha nguzo 12 na ya mawe kuwakilisha makabila 12 ya Israeli. Kisha akawatuma vijana wanaume wa Kiisraeli, nao wakatoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu za mafahali wachanga kuwa sadaka za amani kwa Bwana. Musa akachukua nusu ya damu ya wale wanyama na kuiweka kwenye mabakuli na nusu nyingine kuinyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akachukua kile kitabu cha agano, maneno yale Musa aliandika, yale waliitikia, yale Mungu alisema waseme, ndio hiyo sasa kitabu cha agano, na kuwasomea watu, nao wakajibu, tutafanya kila kitu alichosema Bwana, nasi tutatii. Ndipo Musa akachukua ile damu akawanyunyuzia wale watu, akasema, hii ni damu ya agano ambalo Bwana amelifanya nanyi kufuatana na maneno haya yote. Watu wa Mungu, agano ni kuitikia kile ulichokuwa umekisoma katika hichi kitabu. Maana haya ndio maneno yalisemwa na Mungu. Now the current covenant ni hiki kitabu. Wakati unapokisoma hiki kitabu, hii Biblia, na ukachukua hilo neno na ukasema hili ni langu, inakupasa wewe uende madhabahuni ili upatanishwe na hilo neno, likuwe na seal of covenant inside you. Hili neno ni roho. Na hili neno kwa sababu ni roho, ili lipatana roho aliye ndani mwako, haliwezi kuingia tu. Wengi tumesoma maandiko yameevaporate, yanakuja wakati tunakosoa watu, yanakuja wakati tunahukumu watu, lakini wakati wetu hatuoni haya maandiko na hatuoni maana yake, kwa sababu haya maandiko haujayafanyia covenant kwako. Ikija kwa mwingine utakumbuka maandiko vizuri na utasomea mtu maandiko vizuri vile yalivyo. Sa Musa akajua, I've been given these words to tell the Israelites. Nimepewa haya maneno na Mungu niwasomee. Na akakuja akawasomea, lakini akajua they will evaporate, zitaenda, hazitafanya chochote ndani mwao. Na akaamrisha wa vijana wajenge madhabahu. Na alipoamrisha vijana wajenge madhabahu, na wakajenga madhabahu na wakatoa sacrifice. Na wakati walipotoa sacrifice, Musa akarudia yale maneno. Na wakati Musa alirudia yale maneno, wote kwa pamoja wakaitikia. Na Musa akasema, now it is a covenant.
Sasa Musa ndiye alikuwa kuhani wa kufanya upatanisho na kuweka seal of covenant kwamba hili jambo halitajirudia na halitatokwa kwa mafahamu za wana wa Israeli, litakuwa likiringa akili zao. Nyinyi watu wa Mungu, haya maandiko yamekuwa show. Kila wakati unasoma Biblia, lakini unasomea mwenzako, wakati masaa ya wewe kutekeleza inakushinda. Inakushinda totally because you don't know how to make a covenant. The covenant will introduce the spirit of the altar. Now the spirit of the altar will stir the action of the spirit inside you to make a covalent bond with the spirit from the word. Hapo ndio utatu unakuja. Na wakati utatu unapokuja, unashikana kama chuma ya shaba, na inakufanya wewe unakuwa na firm decision. Kile unachofanya maamuzi hauwezi tokana nacho. Hata mtu akuja akugeushe kwa njia gani, huwezi kiacha because of the altar, the word, kile kitu ulikula kiapo kwa madhabahu. Maana unapoenda madhabahuni unapata roho wa Mungu anakuhudumia. Pastor, ni ukweli? Ni ukweli. Ni ukweli. Maana wakati utakapokuwa peke yako, you will be operating with your spirit. Utakuwa unatumia roho yako. Hautakuwa na roho ya kusukuma. Mtoto anapozaliwa ako na uwerevu wake. Lakini uwerevu wake haumfanyi popote na haumsaidii chochote. Lakini wakati atakapoenda shuleni apatane na mwalimu, mwalimu atampa uwerevu wake ambao hawezi badilisha uwerevu wa mtoto. Ni to stir up ile kipawa cha uwerevu kilicho ndani ya mtoto. Na mtoto ataishi kwa kukumbuka kwamba nilifundishwa na mwalimu, nakumbuka. Na analetewa mtihani, na analetewa mtihani kwamba aandike kila anachokumbuka. Wewe mtumishi wa Mungu ulifundishwa Injili na ukasoma Injili na ukaona Injili, but kwa sababu haukufanya agano, hauwezi kumbuka mafundisho ya mkuhani. Ndio maana wakati unapoletewa mitihani bila kuhani, wewe unaanguka tu. Uliambiwa kuzini ni mbaya, lakini haukutoa sacrifice kwa madhabahu kwa ajili ya hiyo. Na kwa sababu hiyo, wakati utakapokutana na mwanamke mrembo, utapita na yeye. Utakapokutana na mwanamume handsome, wewe umeenda na yeye. Hauwezi kumbuka kwamba ni dhambi. Because you are driven with the spirit in you. Lakini ukipata roho iliyopatanishwa kutoka kwa madhabahu, itakwambia you are going to sin. Pastor, kuna mahali imeandikwa? Yes. Mtu hufanyiwa upatanisho kwa madhabahu. Hauwezi kujifanyia upatanisho wewe. Maana roho wako aliye ndani mwako hajaupewa nguvu. Mtu hupokea nguvu kwa madhabahu. Roho aliye ndani mwako hajapewa nguvu. Tuangalie katika kitabu cha Walawi. Sitaki kwenda mbali, tuangalie Walawi 1. Hizo ndio vitabu tumepewa. Walawi 1 kuanzia kwenyewe. Wacha tuanzie 3. Walawi 1 kuanzia 3. Kama sadaka hiyo ni ya kuteketezwa kutoka kwenye kundi la ng'ombe, utamtoa ng'ombe dume asiye na dosari, na ni lazima umlete kwenye ingilio la hema la kukutania ili uweze kukubalika kwa Bwana. Wewe unapeleka wapi wewe? Lazima upeleke katika ingilio la hema la mkutania.
Sacrifice yako huwezi kujitolea kwako nyumbani. Wengine wamefikia kiwango wanasema kwamba wanafanya sadaka, wanachinja kwao nyumbani, alafu wanasema wamemtolea hiyo madhabahu. Ingilio la kuingia kwa hema la mkutano iko wapi hapo? Wacha kujidanganya watu wa Mungu. Kuna Mungu akiweka madhabahu aliweka na sababu, hakuweka tu madhabahu ya kuwa hapo hivyo. Aliweka na sababu, aliweka na sababu ili ujitoe kabisa katika maagano, ujipe agano jingine. Ukisoma hapa mbele anasema kwamba ili uweze kubalika kwa Bwana ataweka mkono wake juu ya kichwa cha sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubalika kwa niaba yake ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Sadaka inachukua your position in spiritual arena ili kukufanyia upatanisho. Sijui nitumie lugha gani, kukukubalisha tena na Roho wa Mungu. Na wakati utakapokubalishwa, ile roho iliyoleta tatanishi kwa ajili ya kutekeleza majukumu yako itaondolewa. Kwa sababu gani? You are in a fight each and every day. We uko katika vita, na hii vita huwezi kuvimaliza peke yako, because you cannot perform you only. Kuna vitu vile Mungu alivifanya akaweka upungufu kwa mwanadamu, maana angeweka full custody, mwanadamu angejipiga kifua akasema yeye ni Mungu. Sasa kuna viwango fulani ameviweka ili uifanyie kazi, ujipatanishe, ili upate ile neema ya uwepo wa Bwana kuja kukuelekeza. Na hiyo itapatikana tu by making covenant. Unafanya agano ya upatanisho. Atamchinja yule fahali mchanga mbele za Bwana. Kisha wana wa Haruni walio makuhani wataleta damu na kunyunyiza pande zote za madhabahu yaliyo penye ingilio la hema na kukutania. Ataichuna hiyo sadaka na kuiteketeza kwa katakata vipande vipande. Wana wa Haruni kuhani wataweka moto juu ya madhabahu ya kupanga na kupanga kuni juu ya huo moto. Kisha wana wa Haruni walio makuhani watapanga vile vipande vya nyama pamoja na kichwa na mafuta huyo mnyama juu ya zile kuni zinazowaka juu ya madhabahu. Ataziosha sehemu za ndani na miguu yake na kwa maji, naye kuhani atavichoma vyote juu ya madhabahu. Hii ni sadaka ya kuteketezwa, sadaka iliyotolewa kwa moto yenye harufu nzuri ya kumpendeza Mungu. Hiyo inabeba uhusiano wako sasa. Sacrifice inabeba mashtaka yako ikipeleka kwa Mungu. Na wakati inapobeba mashtaka yako ikipeleka kwa Mungu, Mungu anaangalia vile the way you regret, vile ulivyokuwa umefanywa, the way you regret, kama ulirogwa, the way you regret vile unateseka, the way you regret vile umeingiwa na roho isiyo ya Mungu imekutawala. So wakati inapofika imebeba mahitaji yako, na Mungu anapoangalia moyo wako vile ulivyokuwa umejitolea, anabadilisha sasa roho yako na anakupa roho nyingine, na unabadilishiwa destiny na unapata maisha mengine. Mtumishi wa Mungu, hili agano liko na nguvu. Niko na muda mfupi sana umeisha, sijui nitasemaje. Niko na muda mfupi sana, naomba maswali.
Pastor, kuna mtu mmoja hapa anauliza, kuna swali liko hapa.
Yes. Yes.
Nimeshindwa kuacha tubako ya mdomo, nisaidie mtumishi wa Mungu.
Hiyo tobacco ya mdomo Ni roho alitupiwa. Hiyo roho alitupiwa, na alitupiwa kwa kufanyiwa agano. Mchawi anafanya agano kwa ajili ya maisha ya mtu, to distract. Anatoa sacrifice. Unajua, kumbuka wale wanaenda kwa madhabahu ya wachawi hawaendi kwa ajili yao. Wewe unaenda kwa madhabahu ya Mungu, unaenda kwa ajili yako. Lakini mwenye anaenda kwa madhabahu ya giza anaenda kwa ajili ya wengine na anafaulu kwa sababu madhabahu yale yanabeba maisha ya watu. How to distract the lives of people. So wakati umepata roho imekukatalia, it is a covenant ilifanywa na wewe. Kama unatamani kutoka kwa covenant, enda kwa madhabahu ufanye covenant na wewe na Mungu wako, ili ile roho isikutawale. Mwanadamu ni roho. Mtumishi wa Mungu, na uwezo, tafuta madhabahu iliyo na nguvu, enda ukiri kwa kinywa chako na utoe sadaka kwa yale madhabahu ili ufunguliwe. Hautaona kiu tena ya tumbako, itaisha. Yeah.
Kuna swali lingine naona hapa. Mtumishi wa Mungu, tupee aina za agano. Lakini before ujibu hiyo, kuna simu iko hapa, acha niijibu.
Karibu.
Good evening. Ehe. Ehe. Hello.
Yes.
Aha. Ehe. Asante sana, hilo nitakuwa nikiuliza. Huyo anaitwa Mr. Mwangi auliza.
Yes.
Tunajua ya kwamba Yesu Kristo alisulubiwa msalabani ikiwa kama dhabihu kwetu. Does it mean venye umeexplain tunafaa kwenda kuchinja yet kuna damu ambayo ilimwagika ikiwa dhabihu yetu?
Nitajibu hilo swali. Nitamjibu vizuri sana.
Hizo ni maswali mbili pasa, nataka tujibu zote pamoja, si ndio?
Yes.
Hata tushike hii tusikie. Good evening. Tuko salama.
Salama. Yes. Kwa sababu ni ya mapuuza, ni kitu mtu anapuuzia kitu. Yani, because it is not a covenant, you don't mind about it, kwa sababu hauwezi, you can't feel any pain. Lakini mtu ukifanya covenant unajua kwamba hii inaleta hasara na unaona ile hasara inayokuja. Sasa huwezi kubali kuingia katika hasara. Sasa kwa sababu hii kitabu watu hawajaichukua kama kitabu, na kwa sababu there is no covenant in them, sasa hii kitabu inakuwa kama kitu cha kawaida. Sasa mauti imezunguka kwa sababu ya hasara ya Mungu, mauti imezunguka. Kuna vitu natamani kufundisha sana, lakini muda ndio unanifunga. Kuna vitu natamani kufundisha sana. Kwa sababu ya mapuuza, mauti yamejaa, magonjwa yamejaa, umaskini umejaa, laana zimejaa, kwa sababu we don't follow, we don't make a covenant with what we read. We don't make a covenant with what we are taught. Kwa sababu tunaichukulia sisi, hatuoni madhabahu kama madhabahu yana maana. Watu wengine tumekejeli madhabahu ya Bwana, tumesema kwamba hayana chochote. Sasa imesababisha roho wa Bwana anajitenga na anaacha roho wa shetani anatutawala kila wakati. Sasa the outcome is failure. The outcome ni kuisha. Niwache nirudi kwa hilo swali ya kwamba unaweza nikumbusha?
Kuna maswali mawili ambalo haujajibu.
Kuna swali alisema kwamba
Kuna lile la aina za agano
ya kuchinja Yesu Kristo
na ile ya kuchinja. Umeongelea kuhusu ama venye Biblia imeexplain pale. Sasa yeye auliza, sisi tunajua kama Wakristo, Yesu Kristo alisulubiwa msalabani na kukamwagika damu, na ile ndio tunasema that was the sacrifice that was made. Does that mean that kutoa ile sacrifice lazima sasa turudi tuende tukachinje?
Si kuchinja.
Ukiangalia katika kitabu cha Matthew 26:27.
Matthew 26:27.
Matthew 26:27 inasema kwamba na hii ndiyo agano yangu ya damu inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? La dhambi. So when we go to the altar, kuna maneno inatakana tukiri kwa madhabahu ya Bwana. Na wakati tunapokiri kwa madhabahu ya Bwana with a sacrifice, si kuchinja, with a sacrifice. The blood of Jesus ndiye ilitumika kumwagwa kwa madhabahu. But we go there with a sacrifice, tunaenda na sadaka ya ondoleo la nini? La dhambi na kufanyiwa upatanisho. Sadaka hiyo ndiyo inakufanyia upatanisho. Hiyo damu ya Yesu Kristo ilikuja, na si eti Yesu Kristo alikuja kutufundisha namna ya kujirudisha kwa Bwana. Maana alipata kwamba watu wametumia damu ya mbuzi vibaya. Alipata kwamba kuna watu wametumia damu ya kuku vibaya. Walipata kwamba watu wanatumia damu ya ng'ombe vibaya. Wametumia damu ya kuku kulaani. Wametumia damu ya kuku kunyang'anya vipaji. Wametumia damu ya mbuzi kufanya mtu afilisike. Sasa kuna damu peke yake iliwekwa. When you confine yourself with the altar with your words na imani yako, na ukaienda kwa madhabahu yaliyo mazuri, na ukajiconnect na sacrifice yako, the blood of Jesus automatically will see you inside your soul, na itakuja iweke seal of covenant. Na ndio maana ukisoma John chapter 14 verse 15 inasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitaombea kwa Baba yangu, naye atawapa msaidizi. Wakati unapoenda kwa madhabahu, the Spirit of Jesus Christ iko ina monitor. It is the blood of Jesus Christ. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12:21 inasema kwamba na usile nyama pamoja na damu, maana damu ni uhai, damu imebeba roho. So the Spirit of Jesus Christ dwells in the blood of Jesus Christ. Ndio maana akaleta Lord's Table. Sijui kama nimejibu hapo.
Umejibu.
Yeah. Aya, kuna swali lingine lilikuwa limeandikwa.
Aina lingine ilikuwa useme aina kadhaa za agano, the types of covenants that we have.
The covenants are there. Wewe unaweza fanya maagano na Mungu vile unavyotaka wewe kwa madhabahu. Ndio maana anasema kama unatamani kutoa sadaka, tafuta ng'ombe aliye mzuri ama kondoo aliye mzuri ama mbuzi aliye mzuri, na uende kwa madhabahu, kwa mlango wa uingilio, si kwa nyumba yako. Kwa madhabahu. Unapofanya hivyo, uwekelee mkono. Ukiwekelea mkono, you are setting the sacrifice on your behalf. Inaenda in spiritual arena, inaenda kwa Mungu. Na ikifika huko, Mungu atasoma moyo wako kupitia kwa sacrifice uliyoitoa. Na ataanza kujibu maombi yako kulingana na genuinity ya moyo wako. Naamini hilo nimejibu.
Umejibu.
Sasa kulingana na aina, si eti aina unataka kumfanya agano na Mungu. Mimi nataka kuwa mwalimu, nataka kipawa cha ualimu, nataka biashara, nataka kipawa cha biashara, nataka mimi nijue Biblia, nataka kipawa cha Roho wa Mungu. Sasa hiyo ni maagano. Nataka mwaka huu mwezi wa 6 niwe mtu wa aina hii. Unatoa sacrifice, ina make a covenant. A covenant haina aina, ni wewe mwenyewe utatengeneza covenant na Mungu. Yeah.
Asante sana, Pastor.
Yes.
Sasa naona muda wetu wayoyoma na kuna watu nasikia hapo nje watungojea. Sijui sasa, lakini kabla useme maneno yako ya mwisho, Kuna mtu ako hapa, hata tuwatambue watu kadhaa hapa.
Yes.
Asifiwe Yesu. Ni Halima wa Vivo, New Life, niko tuned in.
Amen.
Kuna mwingine hapa asema, tangu pastor uanze kukuja Riri FM mimi nilianza kufunga. Anaitwa Julius Lokile kutoka Taji. Kuna mwingine naona pale
Alianza kufunga kwa nini?
Sijui, I think neno la muguza.
Okay, asante.
Niyo ni kuguza na neno.
Asante.
Akabadilika.
Amen, asante.
Kuna mwingine Pale anaitwa Goge Wathi Githo, praise God. Kuna mwingine hapa naona anaitwa Charity Muturi. Na hii side ingine nayo ya Facebook, kuna watu kadhaa ambao naona pale. Naona Damaris Maweu, naona Lynn, naona Francis Nzioka, naona nani mwingine, Philip Sai, naona kuna mwingine anasema, "Actually, may God bless you, Pastor, you are preaching the truth. May God grant you more years." Huyo anaitwa Lynn Linux, huyo ndiye amekwambia hivyo.
Amen.
Naona Pastor, muda wetu umeoa, sasa tunaweza kuwa tukifunga.
Asante. Nawashukuru sana wasikilizaji wangu, pole kwa ajili ya huu muda. Kuna watu wako na maswali mengine hata yako huenda mtangazaji ataniandikia pamoja kando pole, lakini unahitaji maombi kwa haraka haraka, guza hiyo redio yako ama guza simu yako na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa ajili ya watumishi wako, wasikilizaji, watazamaji, na Roho wako ashuke kwa kishindo, aondoe kila pigo na kila mamlaka na kila ufalme, kila pingamizi, kila roho iliyowafinyilia, kila roho iliyowazuia kufanya maagano. Out in the mighty name of Jesus. Kila pingamizi, kila utawala Mungu, loose kila taka zote zilizofunga watu wa Mungu, come out. Bwana Yesu, walio na shida ya magonjwa yapone ghafla katika miili yao. Bwana Yesu Mtakatifu, walio na roho ya umaskini itoweke, mikono yao ikamate fedha na zikubalike. Bwana Yesu, waliokuwa wameandamwa na mauti, ninang'oa hiyo roho ya mauti, ninaachilia roho ya uhai. Pokea uhai. Bwana Yesu Mtakatifu, geuza maisha ya watu hawa katika hali ya kukaa, afya, kikazi, kila kitu. Tenda kwa ukuu wako na kwa jina la Yesu bariki, amini. Unatamani kuokoka, inua tu mikono yako juu. Bwana Yesu, tazama ni watumishi wako wamekuja mbele zako. Rudia maneno nyuma kusema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa niliyofanya kwa kujua, kwa kutojua. Yesu nisamehe, nisamehe. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima, uzima wa milele, maana leo nimeokoka. Bwana Yesu, tazama watu hao wameokoka leo, wamepeana roho zao kwako, na nguvu zako ziwashukie, na kila ufalme na kila madhabahu iliyokuwa imewafunga wakae katika utumwa zing'olewe leo. Out in the name of Jesus, navunja kila viapo. Out in the name of Jesus, nang'oa kila laana zote. Out in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, I declare these people to be newly born in your arena. Wamefunguliwa na wako wapya kuanzia sasa, waishi maisha yako. Watumishi wa Mungu, mahali mmeokoka, tafuta madhabahu yaliyo mazuri ya Mungu yakufungue, uingie kwa madhabahu upate kufunguliwa. Na wale wako karibu na Nanyuki hapa, wale wako karibu na Nanyuki, na kama una uwezo, madhabahu yetu iko hapa Nanyuki, hapo Vivo, opposite gate 1, hapo Vivo, opposite gate 1, fuata kabarabara 100 meters, mkono wa kulia utapata kanisa letu liko mahali pale. Ibada zinaanza Tuesday, zinaenda mpaka Sunday, na Sunday hii tuko na ibada kubwa sana ya prophetic healing and deliverance. Unatamani kutambuliwa maneno yako, unatamani kupona, unatamani kukombolewa, kuja siku ya Jumapili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 kamili asubuhi, inaisha saa 4:30. Ibada ya pili inaanza saa 5 na dakika 15, inaisha jioni. Usikose kufika katika ibada, ukombolewe. Ni nini kimekusumbua? Ulemavu, magonjwa, saratani, kila aina ya magonjwa Mungu anaponya. Mungu ni mwaminifu, amefungua hata wazimu Nanyuki, Mungu anatenda. Karibu sana mahali pale. Unatamani mawasiliano, namba yangu ya mawasiliano 0728 00 58 90, 0728 00 58 90. Kuna namba ya matoleo, wengine wanatamani kutoa matoleo. Nitakupa hii namba ya matoleo ni 0757 06 86 37, 0757 06 86 37. Tukutane madhabahuni na Mungu wa mbinguni awaponye na awafungue na awape neema. Hii topic bado inaendelea. Karibu Tuesday tukutane hapa na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Barikiweni. Amen.
Asante sana. Huyu anaitwa Pastor Manyasi kutoka pale New Life Church. Asante sana Pastor. Asante kwa Mungu kwa kutupea wewe uwe ukitulisha chakula cha kiroho kila saa, kila juma ngapi? Kila Friday na Tuesday. Atashukuru Mungu kwa niaba yako. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo haya nĩtwakorwo tũgĩtwarana wega. Ibada yetu hii ni kama ibada ya kawaida na imekuwa salama, imekuwa fiti kabisa. Atashukuru Mungu kwa kila mmoja wa wenu. Na ni matumaini yangu kwamba Mungu amewaweka salama na